Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi Frate John Kanisio wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya Taalimungu mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya leo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni juma la tatu la Majilio mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 24 hadi 25b. Na Injili kadiri ya mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 25. Tusikilize Injili. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote na watu waliokuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia ubani. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohane. Nawe utakuwa wa furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake ilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani mwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa, tunakaribia kusherehekea ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Mama Kanisa anatuambia kwamba tusiogope, maana Mungu anasikia sala zetu.
Ni hamu ya kila mmoja wetu kupata kile alichokitamani kwa muda mrefu, lakini wasiwasi au woga ni moja kati ya vikwazo vya kufikia haja hizo. Woga ni kikwazo kinachotuzuia tusifikie mahali tunapopaswa kufika. Kwa maneno mengine, woga ni kitendo cha kupungukiwa imani kwa kuingiwa na wasiwasi. Mke wa Manoa katika somo la kwanza na Zakaria katika Injili waliingiwa na woga na kuona kwamba ujumbe kutoka kwa Mungu wa kupata mtoto ni mgumu na hauwezi kutekelezeka, kwa maana mke wa Manoa na mke wa Zakaria walikuwa tasa na imeshafika jioni na jua limeshazama kwa masuala ya uzazi. Mjumbe wa Mungu anawapasha habari juu ya uwezekano wa mambo waliodhani hayawezekaniki kibinadamu na kuwapa ishara mbalimbali ikiwemo Zakaria kuwa bubu kwa sababu ya kutokuamini kwake kutokana na wasiwasi aliyekuwa nao. Kumbe basi, mara nyingi mimi na wewe tunajikuta katika hali ya kusitasita na kuweka mashaka katika yale tunayoyatarajia na mpaka muda mwingine kudhani Mungu hasikii sala zetu. Mara zote hali hii huambatana na maneno kama vile sidhani, siwezi, sijui, labda, na kwa namna ya pekee jibu alilotoa Zakaria kusema, ni kitu gani kitakachonihakikishia jambo hili? Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 18. Hii ni hali inayoonyesha kuwa na wasiwasi kwa ahadi anazotoa Mungu. Ndugu yangu mpendwa katika ubatizo, neno usiogope si geni katika Biblia. Linajitokeza kwa idadi ya siku za mwaka, yani mara 365. Hii ni kusema kwamba kama malaika alivyowaambia usiogope mke wa Manoa katika somo la kwanza na Zakaria katika Injili, ndivyo nasi kila siku Mungu anatuambia tusiogope katika maisha yetu ya ufuasi, hasa tunapoelekea kumpokea Masia, kwa maana Bwana anasikia sala zetu. Kila tuamkapo kuna neno la Bwana linalosema usiogope. Tusiogope kwa maana Masiha yu karibu kuzaliwa, yuaja kutukomboa, kama Mungu alivyoahidi kumleta Samsoni kuwakomboa wana wa Israeli mikononi mwa Wafilisti, kadiri ya somo la kwanza. Tena kadiri ya Injili, Mungu anaahidi kumleta Yohane Mbatizaji kumwandalia Masiha njia. Nasi tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Majilio, tuzidi kuandaa mioyo yetu kwa toba na kumrudia Mungu ili Mwokozi azaliwe ndani ya mioyo yetu. Je, nasi tunahitaji ishara ili mkombozi azaliwe mioyoni mwetu? La hasha. Hakuna sababu ya kuogopa, kwa maana ahadi ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji ni ishara tosha ya kumwandalia Bwana makao safi. Hivyo basi, katika kutenda kwetu tusiogope, kwa maana Mungu anasikia sala zetu na hakuna linaloshindikana kwake. Yatupasa kutenda kama tunavyokusudia mioyoni mwetu, si kwa huzuni wala si kwa lazima, bali kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na kwa kupitia sala na maombi, daima tuone matatizo tunayokutana nayo ni madogo, kwa kuwa aliye upande wetu, yaani Mungu, ni mkubwa kuliko matatizo hayo. Kama ilivyokuwa si kitu mbele ya Mungu tatizo la utasa la wanawake hawa, na hata kutoa ishara kwa yale makuu atakayowatendea, kuzaliwa kwa mtangulizi wa Masiha, yaani Yohane Mbatizaji, nasi daima tusiogope, kwa maana anasikia sala zetu. Usiogope Zakaria, Yohane atazaliwa.
Njia kumwandalia, nasi tutafikiwa. Maajilio tupatia, Mwokozi kuzaliwa. Sita siku mebakia, Masia kutufikia. Tumsifu Yesu Kristo.